Nadhani sasa kama ulikuwa haujafahamu energy ya majina utaionea hapa. Sasa katika kitu ambacho kikubwa ni namna gani ambavyo unaweza ukapata energy ya jina lako hasa kupitia Ayatul Kursi, ndipo hapo palipo patamu mno. Twende ukapate mfano wa jina lake, alafu kisha ubaini jina lako wewe nawe litakuwa katika hali ya namna gani. Ndio kitu ambacho pekee unaweza ukakitazama ili tukafungukiwa masala yetu ya kiriski na masala mengi miongoni mwa masala makubwa kabisa. Tukatazama hilo jina namna gani limeundwa na namba za namna gani, na namba hizo energy yake imekaa wapi, ili majambo yaweze kwenda.
Sah. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hii ni utaratibu wake upo kama ifuatavyo.
Yallah.
Mimi ninaitwa Yusuf.
Naam.
Ukitazama neno Yusuf ukiliandika katika lugha ya Kiarabu utakuta ni jina lenye herufi nne, kwa maana ye, wau, sini na fe. Limekamilika jina Yusuf katika hali za namna hiyo. Sasa kuna vitu vinavyoitwa qaimatu hurufil abjadia na kuna vitu vinavyoitwa qaimatu hurufil hijaia.
Naam.
Yani kuna taratibu za harufi za alphabet na kuna taratibu za harufi za abjadi katika hali za namna hiyo. Nataka tuone energy yangu iko wapi katika Ayatul Kursi, na je nikifanya nini kinakwenda kwa haraka biidhnillah kupitia katika Ayatul Kursi, kwa sababu taka yangu itakuwa na power ya hali ya juu wakati huo katika hali iliyokuwa bora.
Kabla hujakwenda mbali, nadhani umezungumza kitu cha msingi sana kwamba tazame namna gani ambavyo kitu gani ukifanya energy yako itafanya jambo lako liweze kwenda vizuri.
Naam. Sah. Kwa wepesi.
Kwa hiyo sasa swali langu ni kwamba katika hali ya namna hii tunaweza yani unajuaje jambo gani ukilifanya ili liweze kwenda kutokana na energy na power ambayo kuna katika jina lako?
Sah. Ndio nakuja sasa hapa katika jina langu kwa kuwa lina harufi ngapi? Nne. Sasa nakwenda pale katika qaimatu hurufi al-abjadia. Katika qaimatu hurufi al-abjadia, ye ni harfu namba 10 na wau ni harfu namba 6, sini nayo ni harfu namba 60 na fe ni harfu namba 80. Ukijumlisha hizi namba utakuta hisabu inakuja namba 156. Hilo ni jina langu mimi limekamilika. Kwa hiyo ukikuta mahala pameandikwa 156 jua Yusuf huyo. Yaani kuna watu wanaandika lugha za kitaaluma, yaani hizi ni alama ambazo watu wanaziandika katika alama hizo, yani kwa wale wenye maarifa na taaluma ndo wanajua huyu Yusufu huyu. Mara nyingi sana umeona kuna watu wana mabasi au magari alafu anakuwa ameandika namba katika yale magari yake.
Magari yao
Usifikiri wajinga wale, wale ni watu wenye maarifa na wana ujuzi na wana taaluma bora, wanajua kabisa kwa namba hii inawakilisha nini na nini ninachokifanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Allah anasema wa ahsa kulla shay'in adada, kila kitu Mwenyezi Mungu akiweka kwa hisabu na idadi maalum ikijulisha na kufanya matendo yanayotakiwa kwa muhusika katika taratibu zinazohitajika.
kula shay'in adada.
Sasa hii 156 hii, huyo ni nani? Ni Yusuf.
Yusuf.
Lakini kuna tofauti baina ya Yusufu Mshindo Diwani na Yusufu mwingine anayetufuatilia. Inawezekana ubini wake ni mwingine, inawezekana tarehe yake ya kuzaliwa ni nyingine, inawezekana mji anaoishi ni mwingine, na inawezekana hata kazi anayofanya ni tofauti na ile anayofanya Yusufu Diwani. Hawa taka zao hazitafanana, zitakuwa ni tofauti katika hali za namna hiyo. Sasa lau kama ninahitaji mathalan, nimeona kuna mikwamo katika mambo yangu, labda riziki zangu zimekuwa za tabu, kazi nafanya lakini mambo hayawi sawa, au natafuta sana kazi lakini sifanikiwi, lakini nataka sana niitumie Ayatul Kursi katika taka hii ili mambo yafunguke biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ninachofanya, ninachukua hisabu yangu hii ambayo ni namba 156 ninaigawanya kwa mara 17.
56,
Naona umeona taka yani energy ya Ayatul Kursi hapo ambayo ni 17 17 17, tumeona 17 zime sahihi.
17, 17, tamalaki.
Katika kuifanya kwa mara, yani kuigawanya katika 17, maana yake hisabu itakwenda yani itakuwa ni 9 na itabaki namba 3. Unaona jambo jinsi lilivyo, 9 na kubaki 3.
Naam. Tabaki 3.
Sasa hii 9 na kubaki 3 tunachokifanya ni nini?
Tunachokifanya, tunachukua ile tatu tunaijumlisha na namba 9, inakuwa kumi na ngapi?
12,
12. Alafu tunaangalia hisabu zinazopatikana ndani ya jina langu, ambayo jina langu lina harufi ngapi? 4.
4,
12 tunajumlisha 4 inakuwa ngapi?
4, 16.
16. Alafu tunachukua jina zima zima tunaandika namba 1 inakuwa namba 17. Kwangu mimi Yusuf, katika taratibu za hali ya namna hii, taka hii energy inanambia kabisa ya kwamba Ayatul Kursi inakufaa. Ayatul Kursi ina uwezo wa kufungua masala mazima ya kiriziki, masala mazima ya kimahaba, kupendwa na watu, lakini kuwa na mvuto katika umma na jamii katika hali za namna hii. Sasa naifanyaje kwa utaratibu gani? Hapa ndio kuna mambo kadhaa yanakuja sasa. Mmoja, hii Ayatul Kursi natakiwa niisome kwa hisabu ya almudhaafati as-sab'a. Mudhaafati sab'a inakuwaje katika utaratibu wa hali ya namna gani? Nitakwenda katika mudhaafati sab'a mpaka nitafika katika namba ya 156 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa, hata kama kulikuwa na adui anayenichukia, utamuona anaanza kujisogeza karibu akitaka muwafaka na mimi. Lakini hata kama nilikuwa ni mtu ambaye nina CV nzuri, lakini natembea huku na kule kutafuta kazi, basi sehemu zote zile ambazo nimewahi kupeleka taarifa zangu lazima nitapokea ujumbe fulani, tunakuhitaji kwa ajili ya interview au mfano wa hayo, au nikikawa yani ninafanya kazi lakini natija sioni. Basi wanasema vijana, michongo itakuwa mingi sana pale kazi. Kila mtu atakuwa anataka kufanya kazi na wewe, kila mtu atakuwa anapenda kuwa karibu yako katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa Ayatul Kursi inasomwa kwa utaratibu gani? Inafanywa kwa jambo gani? Inafanywa katika mazingira ya hali ya namna gani? Haifanani baina ya itakavyofanywa kwangu mimi na itakavyofanywa kwa mtu mwingine. Na hapa ndio watu wengi sana miongoni mwa walimu na mashehe huwa njia hizi ima hawazipiti kwa maksudi, kwa sababu ni ngumu kukaa uipangilie taratibu na njia ya mtu mpaka yani ikuletee natija, taswira halisi.
Itoe taswira halisi.
Sio rahisi.
Basi mi bila kupoteza wakati, kwa mtu ambaye anatufuatilia ameelewa nini maana ya kuweza kuzitumia namba. Kumbe watu katika mafanikio yao yapo katika namba. Tumia namba ili kufikia katika yale unayo ya kusudia. Lakini je, unazitumiaje? Ni swali ambalo ni gumu. Jina lako unaweza kulitumia vipi kufikia katika yale mazuri ambayo unayataka na kuyataraji na kuyatamani kwa namna moja ama nyingine? Langu kubwa ni kukwambia tu unaweza kupata nafasi ya kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba zake 0712 316 222, 0712 316 222 au 0756 63 42 77, 0756 63 42 77. Zake namba unaweza kumtafuta na bila shaka atakusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo uliokuwa bora kabisa. Kubwa zaidi, tunakanyaga wapi kuelekea mafanikio? Tunakanyaga wapi kuelekea mapenzi? Tunakanyaga wapi kutengeneza mvuto ili mambo yetu yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Hili ndio langu ambalo naweza kulisema, na darasa hili limetupa mwangaza. Kinalofuata tutajua, je, ni mtu gani atakiwa afanye kazi gani, awe katika mji gani na maeneo gani, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.